Lakini yule matoashi alipofika kwenye hatua ya kuanza kwenye chakula chao, wakasema hapana, stop. Tufanyeje? Tupime kwa muda wa siku 10, tupe mtama na maji kwa muda wa siku ngapi? 10. Utaona nyuso zetu zitakavyopendeza. Wale watu walikuwa mara 10 zaidi ya wale ambao walikula chakula cha mfalme. Na hii ni kwa sababu gani? Vyakula vingi sasa hivi vimetoholewa, yani kile kirutubisho kimetoka katika kile chakula, na tunawapa kuku, tunawapa ng'ombe, tunawapa nguruwe, wao wanatanuka, sisi tunakuwa na afya nini? Mgogoro. Kwa sababu gani? Vyakula vyenye mbegu, yani hapa naongelea cereals zile, labda niseme mahindi au niseme mchele ambao haujakobolewa. Hapa nizungumze habari ya mtama, nizungumze habari ya ngano. Ngano unapoila ni nzuri zaidi ya jinsi unavyokula unga wake. Yaani makande yale ni mazuri zaidi kuliko unavyokula ugali. Na tukashauriana sana, unaweza ukatumia haya, na kama ukishindwa kupata haya basi upate dona yake. Dona yake sio nzuri kama ile mbegu ilivyo, lakini ile mbegu ni maradufu zaidi kwa sababu ile nyuzi nyuzi zilizo pale zinafanya ile sukari inayoingia au wanga unaingia kwenye damu kuwa umechujwa. Kwa hiyo unaingia kwa kiasi kidogo sana. Lakini unapokula unga unaingiza maradufu zaidi. Sasa kibaya zaidi ni pale unapokwenda kula sembe yake. Sembe inaingiza mara 10 zaidi. Na hili kongosho tukasema namna inavyofanya kazi, itaendelea kutoa hii insulin. Insulin inatoka, itatoka, itatoka. Na hii insulin inapotoka inakutana ile sukari, inaibadilisha ile sukari ambayo haitumiki katika mwili kwenda katika mafuta ili baadaye ije itumike. Na kwa bahati mbaya haitumiki tena, unakula. Kwa hiyo inatunzwa katika zile nafasi zilizo katika mwili wako. Zile tissues zinapokuwa zimebanana, unaanza kunenepa. Na ni kwamba unene wa nje unaonesha jinsi gani kwa ndani ulivyo. Yaani ndani uko maradufu zaidi ya nje. Unapojiona kwamba hapa niko hapa nimenenepa kidogo, jua ndani mambo ni mabaya zaidi. Na sasa hii inakuja inaleta shida nyingi mpaka mtu anapata magonjwa mbalimbali kama kisukari tulivyozungumza jana. Na tukasema habari ya kisukari kwamba ni shida nini kubwa sana. Sukari inakuwa nyingi sana katika damu, unapimwa inakuwa 6.9 na kuendelea hapo kabla mtu ajala. Lakini kawaida unatakiwa iwe mpaka mwisho 6.5. Lakini inapokuwa 6.9 katika damu na hii inapimwa ile ambayo ya asubuhi kabla hujala, manake hapo umeshaanza kupata kisukari. Na tukaona kwamba hawa watu tunawafanyeje, wana shida nyingi. Jana nimezungumza habari nyingi sana na nikasema hakuna ugonjwa unaotisha au unaoogofya kama kisukari, kwa sababu huu ugonjwa unapiga sehemu yoyote katika mwili. Ukikimbilia kwenye mguu utakatwa mguu, ukienda kwenye kidole utakata kidole, ukienda kwenye macho unasababisha upofu. Tukasema kuna watu zaidi ya 12,000 mpaka 24,000 kwa mwaka wanakuwa vipofu. Tukasema hiki kisukari kikienda katika figo inaweza kusababisha kuondoa figo ama kuwa unasafishwa damu kwa kutumia mirija. Na tuliona gharama zake zikiwa kubwa, mara 3 kwa wiki au hata mara 4 zaidi. Kwa hiyo inategemeana na namna gani ulivyo na sukari ilivyo, na kama figo zimefeli, mtu mwingine anaweza akaambiwa atafute figo kwa mtu mwingine. Kwa hiyo habari ilikuwa nyingi, lakini tukajifunza, tukaona kwake wenzetu walifanyaje. Wenzetu, kwa sababu tulijifunza kutoka kwa Wachina, kwa Wahindi, kwa Waasia, kwa Warussia, kwamba hii kisukari walifanyaje. Tukagundua kwamba hawa watu walitumia sana vitunguu swaumu na vitunguu maji kwa wingi sana. Na tukasema hivi vitunguu kama una kisukari iko nyingi, hiki kitunguu kitafanya nini? Kitashusha. Na kama iko kidogo kitaongeza. Na tukaona jinsi ya vyakula vya Wahindi vilivyo, vina spices, yani ukiona ni vitunguu vingi. Na hii inawasaidia sana kwa sababu wao wako katika hiyo hatari. Kwa hiyo haya matumizi hayatoshi.
Lakini tukasema ni marufuku sasa kutumia mambo ya kunywa pombe, sababu na yenyewe ni kisababishi kikubwa. Lakini pia tuachane na mtindo mbaya wa maisha, kutumia mafuta mengi katika chakula. Tukasema angalau tutumie mafuta ya mimea kuliko ya wanyama. Na hata katika ile mimea achana na mafuta ya pamba. Kuna mmoja ataniuliza habari ya michikichi. Michikichi iko sawa, tunaweza tukaendelea. Mawese, wale wa kule kwetu, mawese haina matatizo, lakini pamba sio mazuri. Tukaona kwamba unatakiwa uachane na kutumia sembe nyingi katika mwili wako. Na mwisho wa siku tukaona kwamba wewe unaweza ukala chakula kama dawa pasipo kunywa dawa kama chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwatakie vipindi vingine vinavyoendelea na muendelee kutusikiliza. Na wiki hii inayoanza kesho tutakuwa na mambo mengi. Nitamani sana tujifunze habari ya pumziko, lakini leo ndugu Yahaya amelizungumza vizuri asubuhi mpaka nikasema Bwana alizungumza nasi kuhusu habari ya pumziko. Nitaka nizungumze habari ya pumziko, linafanya mambo mengi. Lakini katika wiki hii inayoanza tutazungumza habari ya pumziko, tutazungumza habari ya vidonda vya tumbo, tutaona habari ya saratani ya shingo ya kizazi, tutaona magonjwa yanayotokana na magonjwa ya ngono, tutaona kuna mambo mengi ambayo tumeandaa. Kwa hiyo nyinyi endeleeni kutufuatilia, lakini kama tukipata maswali ile sehemu ambayo unahitaji turudie ama ukuelewa vizuri, unakaribishwa sana. Bwana awabariki sana mnapoendelea kutusikiliza. Assalamu alaikum. Lakini.